Mimi naitwa BDADY.
Ehe, tuambie kwa nini ngoma yako inaitwa Mitaa mwanangu?
Hii ngoma inaitwa Mitaa kwa sababu mitaa ndio ilionikuza, mitaa imenilea, mitaa imenielewa.
Mm.
Kwa hiyo hustle zangu zote kitaa, naishi na watoto wangu mtaani toka niko mdogo.
Yep.
Kwa hiyo nikaamua niwatengenezee kama gift iende kama zawadi kwao kwamba mitaa imenielewa, tuko pamoja.
Ukiwa ni msanii ambaye ni chipukizi, kuachia ngoma tatu kwa pamoja, hii unaichukuliaje kibiashara, lakini pia kwa ajili ya kuja kutake over kwenye game unaichukuliaje kama chipukizi?
Kwa mimi nachukulia kama importance kwangu kwa sababu kwanza ni uwezo binafsi. Wengine wanaweza kuachia ngoma moja kwa mwaka kwa sababu uwezo wao wa kuandika mashairi. Mimi uwezo wangu wa kuandika mashairi ni kila siku. Kwa hiyo naweza kuandika nyimbo zaidi ya 100. Sina sababu ya kusema kwa nini siachie hizi ngoma tatu.
Ah, okay.
Yep.
So mshikaji unaachia ngoma tatu.
Ndio.
Haya mzee wangu, sawa.
Bana asante. Tupata muda wa kuzisikiliza zaidi. Bana mwanangu sogea pale. Leo sindano ziko kibao sana na time yetu pia ndio hivyo, lakini pia tutapata nafasi ya kusikiliza mitaa anytime. Milazo bado yuko hapa. Kuna mwamba mwingine naye katua hapa naye kudondosha jiwe. Kwa hiyo leo tuna baada ya mitaa kuna jiwe lingine linadondoka. Bana niambie mwanangu.
Da, mambo fresh kabisa.
Ah?
Mambo fresh kabisa.
Sauti imekauka mazoezi nini?
Ya, mazoezi kutokana muda mwingi sana kwa nipo busy kufanya mazoezi sana.
Ah.
Kama ujala sema.
Hapana, hapana nimekula.
Mtoto anataka kuleta ofa hapa, akupe kiepe nini? Maana wewe umechelewa kumwambia agiza kiepe.
Hapana.
Kiepe yai, zege. Eh bana apewe zege au vipi?
Hapana, hapana.
Rojo.
Au rojo?
Hamna, niko fresh.
Apewe zege, apewe zege la rojo.
Niko fresh sana.
Oho. Eh bana zege la rojo unakula.
Hapana.
Eh bana tuambie, ngoma yako inaitwaje wewe?
Ha, ngoma yangu inaitwa Najishaua.
Oh God.
Yeah. Eh, kwa nini unaiita hivyo?
Ha, hiyo nimeamua kutokana mtaani kwetu bwana. Kuna mazingira fulani, kuna wasichana fulani wanapenda kujishaua shaua sana. Umeona?
Yeah.
Wala kulinga kunata yani mazingira yao magumu lakini bado wanajifanya wa machino yani wa Masaki.
Na.
Ya, ndio maana nikaamua kutunga kitu kinachoitwa Najishaua.
Au uendelee kuoji.
Kwa hiyo hawa wasichana wanavyojishaua ndio umeamua kupata jina la wimbo.
Ya, kwa sababu kuna msichana fulani nyumbani kwetu pale.
Kwa nini? Sio kwamba umenani alafu akakuchomolea, usijue nani hivyo.
Hapana, hapana, kitu kama hiko. Nyumbani kwetu kuna wasichana kibao, ila kuna msichana mmoja pia anapenda kujishaua sana.
Oh, hatari. Kwa nini majina ya ngoma nyingi sana za wasanii huwa zinatoka kwenye bag?
Ngoja, nimeshakata.
Hii sijaona unajua.
Ina maana gani kusema upendi dagaa?
Ndio unajisha.
Hii ya huyu jamaa hujaipiga eh?
Sikiliza.
Bora ushinde na njaa.
Sita hata
Hiyo ya huyu.
Hiyo sasa mbona inaenda?
share.
Nyumbani kimevuruga, watu
Oya, hii inaenda.
Ngoja.
wamevuruga.
Kuna mwingine hapo sasa anamleta.
Mwajuma utadhani sombongo,
Sawa, hii utaipiga huyu jamaa.
Eh, mwisho.
ushaishi keko cha mazi kwa mkongo, lokeni ngeni Mwajuma mtengeko,
Kuna msanii mwingine
Mwambie Sadia muingize huyo tumalize.
kujulikana mtoni Soweto, kuitwa Kistombe mama.
yaani leo utapata raha.